Wa Sokoni 1 jijini Arusha ambao wamekuwa wanakabiliwa na tatizo la kula magodoro kuanza kuwa na matumaini mapya baada ya kupata ahadi ya kusaidiwa baadhi ya mahitaji yake. Matumaini ya mama huyu yanatokana na kilio chake cha kuhitaji msaada kwa ajili ya lishe ya watoto wake, matibabu pamoja na vifaa kwa ajili ya shule. Mwanahadubini Sechelela Kongola anatufahamisha zaidi.
Penye nia pana njia. Usemi huu unamfanya mama watoto mapacha mkazi wa Sokoni 1 jijini Arusha, ambao wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la kula magodoro, kuanza kuwa na matumaini mapya baada ya kupata ahadi ya kusaidiwa baadhi ya mahitaji yake. Matumaini ya mama huyu yanatokana na kilio chake cha kuhitaji msaada kwa ajili ya lishe ya watoto wake, matibabu pamoja na vifaa kwa ajili ya shule. Safari ya kufika kwa watoto hawa pacha ikaiva.
Ameni yupo?
Joyce Mrema anasimulia hatua ya watoto hawa kupata matibabu.
Nimefuatilia zile bima, nimezipata Jumatatu, ndo nimeambiwa na madokta Mount Meru kwamba niende Jumatatu niwapeleke saa 3 asubuhi, waende wakachekiwe waanze tiba kamili.
Takriban mwezi mmoja sasa tangu watoto hawa waanze kutumia dawa, lakini bado tatizo la kula magodoro linaendelea.
Naendelea kuwapa dawa, lakini bado wanaendelea kula magodoro. Chakula kidogo at least wanajitahidi kula, lakini magodoro bado wanaendelea kula magodoro. Hamna mwenye afadhali hata mmoja kwenye kuacha kula magodoro. Hapo nyuma nilikuwa namuona mmoja nikajua hali, lakini bado nimekuja kuangalia huyu mwingine na yeye hali ni ile ile, anakula magodoro.
Suala la lishe linatajwa kuwa bado ni kikwazo.
Mahitaji mengine bado sijawapa niliokuwa nimeandikiwa na madokta Mount Meru niwape, kama vile nyama bado sijapata, samaki bado sijapata kufanikiwa kuwapa, ila dagadagaa na mboga mboga kidogo za majani kama vile mnavu nawapa na mchungwa na yale maji yake na maziwa kidogo. Nimepata mtu Msamaria kaweka bili ya maziwa miezi 2, ndio hiyo na inayonisaidia kuwapa watoto hata angalau wapate hata kidogo hayo madini chuma nilioambiwa kwamba wanatakiwa madini chuma, kama vile mafuta hayo nilioandikiwa bado.
Watoto hawa pacha nao wanasema wanatamani kuacha kula magodoro ili waweze kula chakula kama watu wengine.
Kwanza nimepata matibabu Mount Meru, sasa hivi najisikia vizuri. Nikitamani nipate matibabu niache kula magodoro. Nataka nipate matibabu ili niache kula magodoro kwa sababu namchukiza mama.
Ana Msuya anataja siri ya kuguswa kuwasaidia watoto hawa pamoja na mama yao.
Kitu kilichonigusa hadi nimefika katika eneo hili kuona hawa watoto ni kwamba niliona hili hitaji lao na hili tatizo lilowapata kupitia mitandao na pia kupata taarifa kupitia TBC1 Arusha, na ndio maana nikachukua hatua ya kuja hapa ili kuwaona watoto na kujua mahitaji yao kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hili kitu kimenigusa kwa sababu sisi wote ni wanadamu na tunahitajika kusaidiana na kusaidia hasa wale watu wanaopata matatizo mbalimbali katika maisha.
Ili kuweza kufikia ndoto ya watoto hawa pamoja na mama yao, jamii inaguswa kusaidia.
Wananchi na Watanzania kwa ujumla, kwa yote atakayeguswa na hili swala aweze kuwasiliana na TBC1 Arusha na pia aweze kufika kwenye ofisi zao kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto, na pia anaweza kufika katika ofisi za mwenyekiti wa mtaa wa kanisani Sokoni Wani na kuweza kuwasaidia hawa watoto ambao wana mahitaji na wanahitaji sisi kama wananchi, kama tunaoguswa na jamii, tuweze kuwasaidia hawa watoto wajikamue katika hii hali walio nayo ambayo wameshapata msaada wa kwanza.
Wadau wengine nao wanasema sasa ni muda wa kuwasaidia watoto hawa mapacha ili waweze kuwa msaada kwa mama yao.
Nimesitishwa sana kuona watoto hao wanavyokula magodoro Na pia kwa kweli imenigusa sana, na hili swala nitalipeleka kwa wadau ili tuweze tufanye dondoo ya kuweza kuwasaidia watoto vyakula, yani kila kitu.
Nimechukua hili swala na nitalifanyia kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao huwa wanaguswa kutoa haya mahitaji, na nitaweza kuwasaidia hawa watoto mahitaji yao wanayohitaji.
Ama hakika safari ya watoto hawa bado ni ndefu, na mama huyu anahitaji kushikwa mkono na kutoa ni moyo. Unaweza ukawasiliana nasi kwa maoni au ushauri kwa namba 0766555546. Sechelela Kongola, TBC, Hadubini, Arusha.